يا ذا الأسماء الحسنى، يا خالقنا غفرانا، نسألك وأنت الأسمى، نأمل عفوك سبحانا. يا ذا الأسماء الحسنى، يا خالقنا.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Taqabbalallahu siyamakum wa qiyamakum. Mwenyezi Mungu awatakabalie saumu zenu na ibada zenu ambazo mnazofanya za usiku za kukesha katika ibada ya Mwenyezi Mungu na kujikurubisha kwake. Tukiendelea na mazungumzo yetu ya tiba ya saumu, ni kwamba tulikuwa tunazungumzia kuhusu nukta ambazo zinafaa kuzingatiwa katika hali ya kula daku, na tulifikia nukta ya 14 ambapo tulisema ya kwamba mtu asizidishe zaidi ya gramu 330 hadi 500. Hii ndicho kiwango, hiki ndio kiwango cha theluthi moja ya tumbo la mtu takriban. Tukiendelea ni kwamba nukta ya 15 ni kwamba kuna vinywaji ambavyo vinadhuru mtu kuvinywa na ukijiepusha ni bora. Kwa mfano kama vile kunywa chai kuna madhara yake, kunasababisha kiu katika mchana. Kunywa wakati wa usiku, wakati wa daku, ikiwa mtu ataweza kujiepusha, hususan ikiwa ni chai ambayo ina majani mengi, na pia hususan pia ikiwa ni chai ya rangi ambayo si ya maziwa. Maziwa kidogo yanapunguza ile hali kiasi fulani, na lakini kama mtu atapata kitu kingine, kinywaji kingine, itakuwa ni bora zaidi kwa upande huo. Na pia chai yenyewe, majani yenyewe kuyatumia kwa wingi yanakausha damu ya mtu, yanapunguza damu ya mtu kuitumia, na hususan inapokuwa ikiwa ni majani, yani chai ya majani, hiyo inakuwa na madhara. Kwa hivyo na pia inaharibu digestion, hususan baada ya kula. Mtu anapokula chakula alafu kisha akafatilizia na chai mara moja, huwa ni vizuri aicheleweshe, asinywe mara moja, huwa ndio bora zaidi. Jambo la 16, wali mtu akila katika wakati wa daku utamsababisha njaa katika mchana yake, na vizuri kama atakula awe ataongezea na mkate. Kwa mfano anapokula kama ni wali na kuongezea, ndio ile kitu kile anachokula kiwe kitashika na tumbo. Lakini hii wali huwa unasagika haraka kwenye mwili na unabaki tumbo inabaki haina kitu ambacho ndani yake kipo. Kwa hivyo inakuwa ni kana kwamba hukula, na kama umekula au ni kama umekula kitu kidogo. Kwa hivyo vizuri upate kitu ambacho kinachelewa, kinachukua muda, kina nguvu kwa mkati, na mkati uwe ni mkati ambao una nini, unawishwa ndani yake, ambao uko na bran, kama vile mkate wa ata, ikiwa kweli mkate ule wa ata unawekwa ndani yake wishwa, kama vile wanavyosema brown bread. Mkate wa aina hiyo inakuwa vizuri. Jambo jingine ni kwamba ni usile matunda katika wakati wa daku, matunda yote aina yoyote, bali kuna baadhi ya matunda ambayo ni mazuri unaweza kula kwenye nini daku, hamna tatizo, kama vile apple, yani tufaha, au kama vile rumani pia si mbaya, na pia kama vile wengine wanasema kama vile kuna tunda pears pia si mbaya. Lakini matunda mengi ambayo yako yanazidisha, yana asidi ndani yake na yanakuwa si mazuri wakati ule wa kula daku.
pamoja na chakula pia au baada ya chakula. Sasa vizuri vitu kama hivyo kujiepusha, au kama vile pia water lemon pia mtu anaweza kula kabla ya chakula kwa muda wa saa nzima kwa mfano. Na unapokula tunda la apple, bora kama utaweza ni ule pamoja na tembe zake. Ina faida, tembe zake zenyewe zinapigana na saratani, bali na pia kutukula wakati huo wa daku, iwe ni mwezi wa Ramadhani au si mwezi mwingine, kula tunda la apple wakati wa daku inazidisha umri wa mtu. Ina faida nyingi pia nyinginezo. Sasa ni vizuri wakati wa kula daku mtu kula hiyo. Na jambo lingine la 19 ni kwamba ni vizuri apate katika usiku, akitoka usiku atoke nje apate hewa nzuri ile ya asubuhi, na awe atainywa, yani ataivuta, ataipumua akitoka nje. Ile ina faida kwa mwili, kwa afya ya mtu pia. Ni wakati ambao ni mzuri sana mtu kutoka na kupata ile nini, afungue dirisha kwa mfano, hewa ile iingie aweze kuivuta. Hii ni nzuri, ili ni jambo muhimu sana. Jambo jingine pia ni asiwe atalala baina ya nini, ya alfajiri mbili, yani asubuhi baada kuchomoza kwa asubuhi alfajiri na kuchomoza kwa jua. Yani akiamka baada ya adhana abaki macho mpaka baada ya kuwa jua limechomoza. Huu ndio wakati bora. Baada ya hapo awe atanini. Ina faida tunaambiwa pia kwa upande mwingine, wakati huo ndio riziki inatolewa na malaika wanapoangalia. Unapokuwa katika hali ya kulala, riziki yako ya siku ile inakuwa imepungua, lakini mwenye kuamka wakati huo yuko macho, anahesabika yuko na pia ibada anahesabika ya kwamba ni kana kwamba amefanya ibada za usiku na za mchana kama vile. Hiyo ni kando ya faida nyingine. Ama kwa upande wa kitiba pia kuna faida zake. Pia kulala wakati ule, hewa wakati huo, mizaji ya wakati wa asubuhi huwa ni ya baridi, na mtu anapolala wakati wa huo, ule ubaridi huingia ndani yake na husababisha magonjwa kadhaa ambayo yapo. Sasa ni vizuri mtu awe macho, mwili wake ubaki na joto lake, isije akapatwa na wakati huo ambao ni wa kulala, si mzuri kwa ajili ya ubaridi ambao upo. Naam, ukiwa uko taabani, umekesha, umelazimika lazima kulala, basi pia fanya hivi, unapolala ujitahidi pia vile vile, kama utalala ulale pia sasa, na kwa wakati wote, wakati ambao pia umemaliza kula na unataka kulala kwa mfano baada, na tulisema ya kwamba usilale ila baada ya nusu saa nzima chakula kiwe kimeshuka na kusagika. Sasa inasema hii ya kwamba mtu unapolala ulale kwanza, kabla ya kulala ulale kwa upande wa kulia, na ukishaona ya kwamba usingizi sasa uko tayari kuja kukupata, basi ugeuke upande wa kushoto, na utakapoamka usiamke mara moja kwa upande wa kushoto, bali mwanzo ugeuke urudi upande wa kulia, alafu ndio uweze kusimama. Hii kwa afya ni nzuri. Na hasa kwa nini tunaambiwa tulale upande wa kushoto? Kwa sababu tumbo huwa chakula, mtu akishakula huwa chakula kiko upande huo, na anakuwa chakula na moyo uko juu upande huu mwingine. Sasa anapokuwa ameshiba chakula kile, anapolala, akilala kwa upande wa kushoto, moyo uko upande wa kushoto, kwa hivyo uzito unaangukia upande wa moyo. Lakini anapokuwa upande huu mwingine, moyo wake unakuwa uko juu na tumbo linakuwa upande wa chini na uzito haupatikani. Kwa hivyo moyo wake unakuwa uko salama na haupati shida katika uzito, na mapigo ya moyo yanaenda sawa na damu pia inaenda vizuri.
Sasa hii ndio muhimu wa kufanya vile baada ya kula. Na jambo jingine ni kwamba apige mswaki wakati akishamaliza kula, atumie mswaki, na mswaki ambao ni bora ni mswaki wa zeituni. Hii inazidisha ladha ya mdomo, ukitumia usiku ni itazidisha mdomo kuwa na ladha nzuri. Pia kuna mti mwingine ambao unaitwa mti wa arak, ambao huu pia ni mti mzuri kwa kupigia mswaki katika wakati ule. Sasa tumemalizia nukta ambazo zinahusiana na nini? Na siku, yani usiku na yani kula usiku, iftari na daku. Sasa kwa upande wa mchana, mtu anapokuwa katika hali ya kufunga pia vile vile kuna mambo ambayo pia mchana anafaa kuzingatia, kuanzia baada ya kuwa amekula daku, ameshinda mchana kutwa mpaka iftari. Kuna nukta pia ni muhimu, pia si vibaya kuelezea, ambazo zinafaa kutajwa ili tuweze kunini kufikia natija. Na kitu maelezo, kwa vile naona wakati umetuwahi, basi tuachie hapo. Insha Allah tukutane kwenye kipindi kingine. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
يا ذا الأسماء الحسنى، يا خالقنا غفرانا، نسألك وأنت الأسمى، نأمل عفوك سبحانا. يا ذا الأسماء الحسنى، يا